Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kukutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Paula, tupo na mrembo kwelikweli, pisi ya kwake Marioo, kama kawaida yake, yani furaha yake anakuambia ni Marioo, akimwita yeye ni medicine, naye mtibu maradhi yake ya moyo, akiwa anajisikia kunyong'onyea, akijisikia na nguvu, basi anafanya kumtumia Marioo kama dawa. Na hapa ameweza kuposti picha zake safi kwelikweli akiwa amependeza, lakini pia simu yake, yani ile cover la simu, kwa nyuma kuna picha ya mpenzi wake ambaye ni Marioo. Kwa popote alipo anatembea na Marioo, popote alipo yeye ni Marioo. Kiukweli dada watu ameshaamua kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anampenda yule mwanaume, na huenda akadumu sana na Marioo kwa sababu ya skendo ambazo tayari zinakuwa zinazungumziwa juu yake ambazo sio nzuri. Kwa hiyo ili kuja kuaminisha walimwengu kwamba mimi jamani, hizo tabia ambazo huwa mnazisema sipo nazo, lazima atajitahidi sana aweze kutulia na huyu mwanaume, akae naye kwa muda mrefu sana, ili tu asije kuonekana au kwa prove wrong watu kwamba jamani, zile taarifa zote ambazo kunazungumza si za ukweli. Kwa hiyo make lazima Paula apambanie penzi lake kweli kweli. Sasa amekuja kupost hizo picha kwenye page yake ya Instagram, na akaja akasema kwamba ukiangalia huku mwishoni kuna kitu amesema kwamba ameandika kwamba piga kelele kwa mtu ambaye anakujali, of my name when I'm not in the room. So kama jamani, akaja akasema kwamba have on my privacy, what you see is what I allow to see. Maana kile kitu ambacho nakiona ni vile vitu ambavyo amewaruhusu nyie muweze kuviona, lakini kuna vitu ambavyo ni privacy anavyo vikubwa na vizito, ila mara nyingi mkiona kitu amekiposti ni kwa sababu tayari amewaruhusu muweze kuviona, lakini vingi vikubwa na vitu vizito anavyo na hataki kuwapa muweze kuviona. Huyo ni binti Kajala. Huyo hapa mamake hajasema kwamba my baby nakupenda sana. Wasi kwamba wadada watakavyotumia picha. Okay, wasema namchamba Feima kila siku sababu yako Paula. Ningelikuwa na kuweza ningekuchukua uwe katika familia yetu. Nakupenda sana jamani mpaka naumwa. Huyu ni dada anaitwa Ratifa. Wasema kwamba jamani aliyemwedit Paula ataka kwenye slide ya pili Mungu anamuona. Anasema jamani, hiyo slide namba 2 nikajaribu na mimi nimesikia kiuno kimefanya ko. Wasema anko wangu mie nakupenda sana. My love wangu mimi hapa pendeza sana baby. Wasema kwamba jamani namuona shemeji kwa cover la simu. Uko vizuri sana kwa kweli. Ila mapenzi yenu ninayapenda kweli kweli, the way mnavyoishi kama marafiki. Kwa hiyo watu wanafurahia penzi la Paula pamoja na Marioo. Ni watu ambao kiukweli wanaonyesha kupendana. Ni watu ambao mwanzo walivyoanza ni kama vile ilikuwa ni kama vile masiara, lakini mwisho wa siku wasi unaona penzi lao lazidi kukua, kila siku lazidi kuwa jipya na wanaishi kwa furaha kweli kweli. Wasema unyama ni mwingi, lawyer bad. Wasema sema dada Pau ni piskali jamani, ni namba 1 Tanzania nzima kwa wasichana wadogo. Wasema dada Pau ni mzuri. Wasema mama, picha kama hizi ndio tunahitaji mashabiki zako. Huo una post mara kwa mara, maana sisi tunataka picha sana kuliko chochote kutoka kwako. Wasema utavunjika mgongo bure kwa kuforce mambo wewe. Wasema kwamba tupo busy na shemeji wa Hamisa, ngoja aondoke kwanza ndio uposti mambo yako. Sisi tuko busy na Hamisa dada, tuko busy mno, tunaomba utusamee kwa hilo lakini. Wasema kwamba ni kazuri jamani, lakini nimependa hiyo picha yako nzuri, umependeza mwaya, uko vizuri mno na mwanaume wako Marioo. Wasema kwamba we Pau wewe utatua mtoto wa wewe, utatua kweli kweli, tupunguzie kidogo dose. Wasema ila Paula kazuri jamani, kama mama yake, maupendo mingi mingi Paula, kivutio cha Marioo. Paula zamani alikuwa hapendi kufungulia comments, lakini siku hizi naona ameshapata ujasiri, maana yake anaweza pia kuvumilia matusi. Mwanzoni kwa sababu kwamba anafungiaga comments kwa sababu anakuwa anaogopa kutukanwa. Watu wakianza kumtukana lazima anajisikia vibaya, kwa hiyo akawa anafungia zile comments ili wakiwa wanamtukana watu wakose pa ku comments. Watu wakamtukania hata kwa mama yake, lakini kwake inakuwa ni ngumu ku comments. Kwa hiyo alikuwa Ameamua kufanya hivyo ili kuepusha changamoto za simu za wanaomsumbua. Wanasema kwamba ila Paula ni kazuri kweli kweli jamani, dada Paula huyu mwali yake nani jamani, mbona anatuletea mashaka? Wanasema kwamba I agree, confuse them by showing them what they think they know. Nakubaliana kabisa, wachanganye kwa kuendelea kuonyesha kile kitu ambacho wanafikiria kwamba wanajua, lakini kumbe kuna baadhi ya vitu vingine umevifanya kuwa ni privacy kwako na hutaki watu wajue. Yaani sasa hivi Paula haogopi wadudu wala mende, na ndio maana anachia comment, mseme chochote mnachojisikia. Maskini kanafosi moyo kumpenda Marioo, akili haipo kwa Marioo, akili ipo kwa Vanny Boy, na ndo ukweli huo usiopingika. Wasema Paula umenenepa mpaka hadi raha jamani. Jamaa mtakatika nyonga kwa picha hizo jamani, sio lazima. Hii pisi ni kali sana, siku inazidi kuwa kali, kila siku inazidi kuwa kali. Marioo anafaidi mno sasa hivi, maana waliopita walikula maziwa ya mama, ila Marioo anakula kitu kilichokomaa sasa. Sasa hivi huyu mtoto ndo kafikia mara pake, amekomaa kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, tunaomba usimpige kaka yetu. Miji mama inatafuta vijana wa kuwalea. Miji mama inatafuta vijana wa kuwalea na wenye show nzuri kitandani. Okay, naona watu washaanza kutangaza biashara, wanajitangaza kweli kweli. Wanasema jamani, mimi nasemaje? Kweli huyu mtoto ni chombo chombo kweli kweli, yani ni chombo cha kwenda tena, imekaa mara pake. Karibuni jamani, njoni mwenjoi Aristote. Wanasema kwamba mbona kama vile katoto kana force mambo haya. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo Jack Bless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Endelea kuenjoy ili kuweza kupata taarifa zetu ambazo tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. Ciao.